Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Kevin Ndawi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Wakazi Supplies Limited. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya njema leo. Tumekutana hapa katika tukio kubwa, tukio la kihistoria kwa Tanzania Prisons na kampuni yetu ya Wakazi. Kiprotocol, naomba nianze kushukuru uongozi wa Tanzania Prisons chini ya mkuu wa Jeshi la Magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka. Pia napenda kushukuru mwenyekiti, kamishna msaidizi Mr. Enoch Lupito na kamishna msaidizi ambaye ni mwenyekiti msaidizi Matilda Mlawa na CEO wa timu ndugu Ajabu Kifukwe. Yeah. Pia kwa Tanzania napenda kumshukuru sana rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa anapopenda kutuunga mkono katika swala zima la michezo. Mungu ambariki sana. Pia napenda kumshukuru, niwashukuru waandishi wa habari kwa kweli kwa kukuja hapa leo, tumekutana, tunashukuru sana. Sisi Wakazi tunashukuru kupata fursa hii kutoka kwa Tanzania Prisons ya kutengeneza vifaa vya michezo. Vifaa vya michezo vyenye ubora wa hali ya juu. Na vifaa vya michezo sio jezi peke yake. Jezi ni kwa ajili ya watavaa mashabiki na uwanjani, ila tuna vifaa vingi kama kofia, hizi bracelets za kuvaa mikononi, kuna tumeweka na sandals za prison na za Wakazi. Kwa ufupi nipende tu kusema kwamba tunaleta bidhaa bora sana. Tunawaahidi prisons na mashabiki wote kwamba huu ni muda wa kutembea kifua mbele, kutamba mtaani. Kazi tuliyoifanya na tutakaoendelea kuifanya ni kuleta jezi bora. Hii jezi mtaiona sasa hivi, mnaiona, mtaishika, mtavaa mitaani. Nimeleta jezi bora kwa Tanzania hii. Kwa mkuu na wakuu hapa na wote waandishi wa habari na mashabiki, tumeleta bidhaa bora, mtaishika, mtaithaminisha wenyewe. Huu ni muda wa kutamba. Tumekuja kufanya kazi rasmi. Tumekuja kufanya kazi rasmi, na kwa kuanza tumeanza na Jeshi la Magereza Tanzania. Naomba niwashukuru sana. Sina mengi ya kuongea, kwa ufupi naomba siku hii njema, siku ya historia iende kwa amani. Mashabiki mjiandae, jezi inafika mtaani. Bei yake ni 20,000 tu jezi, na vifaa vingine tutawapa taarifa kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa kijamii wa Tanzania Prisons, mtandao wetu wa Wakazi Tanzania Limited. Nashukuru sana, naomba niishie hapo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Tanzania Prisons. Mwaka huu tukafanye makubwa. Amina.